Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tupo katika kitabu cha 200 sual wal jawab fil aqida cha Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko katika sualu 30, swali la 30. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, ma shartu shahadati anna Muhammadan rasulullah wa hal tuqbalu shahadatu al-ula biduniha? Anasema rahimahullahu ta'ala, ni nini sharti za shahada ya anna Muhammadan rasulullah, kwa maana shahada ya pili. Ni nini sharti ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah? Wa hal tuqbalu shahadatu al-ula biduniha, na je itakubalika shahada ya pili ya shahada ya kwanza bila ya shahada hii? Kwamba ikiwa Muislamu yeye ameshuhudia shahadatul ula wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah, itakubalika shahada hii ikiwa hajashuhudia shahada ya pili, wa hiya ashahadatu anna Muhammadan rasulullah, itakubalika? Hii ndio swali. Ma shartu shahadati anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni nini sharti la shahada anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Wa hal tuqbalu shahadatu alula biduniha, na je itakubalika shahada ya pili ya kwanza bila ya shahada hii ya pili? Jim jawab, qad qaddimna lana, imetangulia kwetu sisi, anna al-abda la yadkhulu fi ad-din illa bihataini shahadatain, hakika ya mja haingii katika dini isipokuwa kwa hizi shahada mbili, kwamba Muislamu hawezi kuwa Muislamu isipokuwa kwa kutamka na kushuhudia na kukiri kwa hizi shahada mbili. Qad qaddimna lana, qad qaddamna lak, qad qaddimna lak ndio sahihi. Hakika tumekutangulizia wewe maelezo, anna al-abda la yadkhul fi ad-din illa bihataini shahadatain, umetanguliza kwako wewe maelezo kwamba hakika ya mja haingii katika dini isipokuwa kwa hizi shahada mbili. Wa annahuma mutalazimatan, na kwamba hizi shahada mbili ni zenye kulazimiana. Wa annahuma mutalazimatan, na kwamba hizi shahada mbili ni zenye kulazimiana, haziwezi kuachana abadan. Fashurutu shahadati alula hiya shurutu fi thaniya, sharti za shahada ya kwanza ndiyo sharti katika shahada hii ya pili. Fashurutu ashahadati alula, sharti ya shahada ya kwanza, sharti za shahada ya kwanza, hiya shurutu fi thaniya, ndiyo hizo hizo sharti kwa shahada ya pili. Kama annaha hiya shurutu fil ula, kama ilivyokuwa hizo ni sharti kwa shahada ya kwanza, Na hivyo hivyo shahada ya pili, kama annaha, kama zilivyokuwa, hiya shurutu fil ula, kama ilivyokuwa zile sharti ni sharti za shahada ya kwanza, vile vile ni shahada ya pili ni sharti zake hizo hizo. Kwa hiyo Sheikh hakuamua kuleta shahadatu anna Muhammad rasulullah sharti zake, bali kasema sharti zile za shahada ya kwanza ndio sharti za shahada ya pili. Wazi? Sini suali, ma dalilu salati wa zakah, ni nini dalili ya swala na zaka? Ma dalilu as-salati wa zakah, ni nini dalili ya swala na zaka? Jim jawab, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakah fakhallu sabilahum, ikiwa watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waachieni njia yao wapite waende. Fa in tabu wa aqamu as-sala wa atu az-zakah fakhallu sabilahum, ikiwa watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waachieni wapite njia yao. Waqala ta'ala, amesema vile vile Allah ta'ala, fa in tabu wa aqamu as-sala, ikiwa watatubia na kusimamisha swala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Waqala ta'ala, amesema Allah ta'ala, fa in tabu, ikiwa watatubia, wa aqamu ssalah, na wakasimamisha swala, wa atu zakata fa ikhwanukum fi ddin, na wakatoa zaka, hao ndugu zenu katika dini. Aya hii wameitumia maulama katika dalili ya kufur tariki sala, kukufuru kwa mwenye kuacha sala, na wakasema hii ni sentesi au jumla shartiya. Sentesi hii Allah jalla wa ala ameileta kwa masharti. Fa in tabu, sharti la kwanza, wa aqamu sala, sharti ya pili, wa atu zaka, sharti ya tatu. Jawabu ya sharti zote tatu, fa ikhwanukum fi ddin, ndugu zenu katika dini. Maana yake ikosekana sharti moja katika hizi, si ndugu zenu katika dini. Ikiwa mtu hataki kuswali, amewacha swala, maa ikhtilaf, pamoja na ikhtilafu zilizopo, lakini kaulu rajih, tariku salah hawezi kuwa muislamu kwa hali yoyote. Kuacha swala ni ridda. Hakuna amali ambayo masahaba ridwanullahi alaihim waliiona kuiwacha kwake ni ukafiri ghairu salah, isipokuwa swala tu. Tuweza kuacha kufunga, aweza kuacha zaka, aweza kuacha kwenda haji, haambiwi kwamba amekufuru, lakini akiwacha swala anakufuru, kwa sababu ndio afdalul a'mal wa ahammuha ba'da tauhid, ndio bora ya ibada na muhimu yake baada ya tauhid. Hayo ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo mtu asichukulie wepesi kuacha swala akaona ni jambo la kawaida. Asichukulie wepesi na wala asimuone mtu aliyeacha swala kwamba eti amefanya jambo la kawaida. Hapana, kuacha swala ni kufur billahi jalla wa ala na ridda. Waqala ta'ala, amesema Allah ta'ala, wama umiru, na hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, isipokuwa muabudu Allah jalla wa ala, tena wawe wenye kufanya ikhlasi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada, ad-din huwa ibada. Hunafaan, wawe katika hali ya kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada na wasimshirikishe na chochote. Wayuqimu salata wa yu'tu zaka, na wasimamishe swala na watoe zaka. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, wama umiru, na hawakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa muabudu Allah jalla wa ala, mukhlisina lahu ddin, wawe wenye kufanya ikhlasi kwake yeye kwa hiyo ibada. Hunafaan, hali ya kuwa ni wenye kumwabudu Allah jalla wa ala peke yake bila ya kumshirikisha. Hii ndio maana ya hanif, huwa an ta'budu Allah mukhlisan lahu ddin, kumwabudu Allah jalla wa ala hali ya kuwa ni wenye kumtakasia kwake yeye dini. Walhanifu huwa almail, kwa maana hanif ni kutupilia mbali mwelekeo wowote wa ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhanif maana yake ni kuingia mzima mzima katika tauhid kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujisafisha kabisa kabisa kutokamana na shirki ndogo na shirki kubwa. Kwa hiyo hawa walioamrishwa wameamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wawe mukhlisin. Hiyo ibada si wamwabudu tu peke yake, mukhlisin, wawe ni wenye kumtakasia kwake yeye. Ad-din katika Qur'ani imekuja kwa maana mbili kama walivyosema ahlul ilm. Ad-din huwa aljaza, malipo. Ad-din bimaana ibada. Maliki yaumiddin ay maliki yaumi aljaza au alhisab. Maliki yaumiddin ay yaumul jaza. Ama katika maana ya ad-din kwa maana ya ibada, inna ad-dina inda Allah al-islam, hakika ya ibada kwa Allah ni Uislamu. Kwa dini imekuja katika maana mbili tu ndani ya Qur'an, kikuta ima itakuwa ni jaza wal hisab, malipo na hisab, au itakuwa ibada. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan ay ibada. Kwa hivyo hapa wanasema mukhlisina lahu ddin, wawe wenye kufanya ikhlasi, sio kumwabudu peke yake. Kumwabudu bila ikhlas ni kama vile mtu akufanya kitu, na kwa hivyo ni muhimu sana kwa Muislamu kujifunza ikhlasi na kuelewa maana ikhlasi kwa upana, kwa sababu ni shartun, sio sharti za saha, sharti ya kusii ibada tu, la, sio sharti za kukamilika ibada tu, la, bali ni sharti za kusihi na kukubalika ibada. Ikhlasi ni miongoni mwa sharti mbili za qabul al-a'mal, kukubalika ibada zote. Hakuna ibada bila ikhlasi inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni haji, hata kama ni jihad, hata kama ni sadaqa, hata kama. Muislamu ana umuhimu mkubwa sana wa kusoma ikhlasi ni nini na kisha akaitekeleza katika ibada zake zote. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, fa in lam tukhlis fala tat'ab, kama ufanyi ikhlasi usipate tabu, usijichoshe, hamna kitu manake, hamna kitu. Muislamu hapati chochote kama hakuna ikhlas. Wallahi hakuna mujamala katika hili. Yani Muislamu lazima ajue ikhlas. Na maduati walinganizi wanafanya makosa sana kuwahimiza watu kufanya ibada bila ya kuwaambia kuna kitu kinachoitwa ikhlas.
Ma huwa al-ikhlas? Ikhlas ni nini? Lazima Waislamu wajue, vinginevyo utakuwa wamefanyiwa khiana kubwa wakimwabudu Allah jalla waala, wakidhani kule kumwabudu peke yake kunatosha, wakaacha sharti adhim ya kwamba ibada ile haitakubalika ikiwa ndani yake kuna shirki, kwa sababu kukosekana ikhlas maanake kuna shirki. Kukosekana ikhlas katika ibada maanake kuna riya, kuna sum'a. Hivi vitu vinaharibu ibada. Ibada ya mja haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ibada hiyo ni jihad, itagharimu maisha ya mtu na mali za mtu. Kama hakuna ikhlas, hakuna kitu. Kiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, arrajul yuqatil liyura makano, mtu anapigana ili aonekane sehemu anayopigana, au shajaatan, au anapigana ili aonekane kwa sababu ni shujaa, au lilghanima, au anapigana kupata ngawira za vitani. Kisha akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, fa ayyuhum fi sabilillah, ni yupi katika wao aliyekuwa katika njia ya Allah jalla waala? Mtume alayhi salatu wassalam akajibu jibu moja tu ambalo na sisi linatupa mwelekeo sahihi. Akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, mwenye kupigana ili jina la neno la Allah jalla waala liwe juu, ndio lengo la kupigana kwake, basi huyo ndio katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake hamna kitu. Man qatala litakuna, anayepigana ili iwe kalimatullah, neno la Allah la la ilaha illa Allah al-ulya liwe juu, basi anapigana ili neno la Allah liwe juu, anapigana ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anapigana ili apate malipo kwa Allah jalla wa ala, aepukane na adhab, anapigana ibtighaan limardatihi subhanahu wa ta'ala, ili apate radhi za Allah wala sio kitu kingine. Fahuwa fi sabilillah, huyu ndio katika njia ya Allah. Kinyume chake hamna kitu. Wayuqimu ssalah, na wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka. Al-ayatu wa ghairuha, aya na nyinginezo zipo nyingi zikielezea hizi nguzo mbili za as-sala na zaka. Na sala na zaka ni nguzo mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja ndani ya Qur'an zikiwa zimefungamana. Yuqimu salata wa yu'tu zaka wa aqimu salata wa atu zaka. Mara nyingi katika Qur'an utakuta maelezo haya. Sini sual, ma dalilu sawm? Ni nini dalili ya sawm? Ma dalilu sawm, nini dalili ya sawm? Jim jawab, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah jalla wa ala anazungumza na walioamini, makundi yote ya imani, makundi ya imani au mu'minun wanagawanyika sehemu mbili kama wanavyosema ahlul ilm, kuna almuqarrabun na kuna al-abrar. Almuqarrabun hum mu'minuna kamilul iman, hawa ni waumini wakamilifu wa imani, daraja yao ni ya juu. Al-abrar Hum mu'minuna naqisul iman, waumini wenye imani nusu, imani ndogo iliyopungua. Na wameitwa majina mengi, fusaqu almu'minin, usatu almu'minin. Hawa ni waumini lakini wapungufu wa imani, wanafanya makosa, wanarudia rudia makosa, imani yao iko chini. Kama vile ilivyo kwamba imani ikishuka mtu anaweza kufanya lolote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza na waumini wote hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, kutiba alaykumus siyam, mmefaridhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi wa kufunga basi na afunge. Ash-shahr maana yake masiku, imma 30 yawman au tasi'u wa 30, imma masiku 30 au masiku tasi'u wal 20, masiku 29. Waqala ta'ala faman shahida minkum ash-shahr, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi mwandamo au ni mwezi wa masiku ya Ramadhani umeingia na yupo katika mji hana dharura, si mgonjwa, falyasumhu, basi na aufunge. Wa fi hadithi al-a'rabi, na hadithi ya Bedwi, hadithu al-a'rabi, hadithi ya Bedwi, amesema Bedwi, akhbirni ma farada Allahu alayya min as-siyam, akimwambia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, khabarishe mimi alichokifaridhisha Allah kwangu mimi katika saum. Wallahi, katika zama zetu hizi kumpata Muislamu anayekwenda kwa sheikh, kwa alim, akauliza ni jambo gani kubwa zaidi ambalo Allah jalla waala amenifardhishia nikilifanya nitakuwa ni mtu wa karibu yake. Wa fi hadithi al-A'rabi, katika hadithi A'rabi kamwambia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, akhbirni ma farada Allahu alayya min as-siyam, nikhabarishe kile ambacho amekifaridhisha Allah jalla wa ala kwangu mimi katika saum. Faqal shahru ramadana, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia mwezi wa Ramadhan, illa an tatawwa shay'an, vinginevyo utakapoamua kufunga sunna kwa kitu. Shahru Ramadhan, hiyo ndio fardhun, illa kinyume chake an tatawwa shay'an, ni kuamua kufunga funga za sunna, lakini funga ya lazima ni funga ya Ramadhan, imma adaan wa imma qadaan, imma utaitekeleza katika wakati wake na pengine utatekeleza baada ya kuondoka kwake, ikiwa ulikuwa ni maadhur shar'an, ikiwa una udhuru wa kisheria kama maradhi au musafir kama ilivyotajwa katika sheria. Alhadith sini sual, ma dalilu alhajj, ni nini dalili ya haji? Jim jawab, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa atimmu alhajja wal umrata lillah, natimilizeni haji na umra kwa ajili ya Allah. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, timilizeni haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait, na kwa ajili ya Allah ni juu ya watu, ni wajibu wa watu kuhiji nyumba, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza kuiendea nyumba hiyo kutokana na njia. Wa qala ta'ala, walillahi ala nnas, Kwa ajili ya Allah ni wajibu kwa watu hijjul baiti, kuhiji nyumba, ay Makkah al-Mukarrama, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza kuiendea nyumba hiyo kutokana na njia. Ibada hii imefungamanishwa na istitaa, kwa mwenye uwezo. Sipite pite mtu madukani na kwa matajiri kuombaomba naye ende haji, la. Ikiwa Allah jalla waala amekuwafikisha utakwenda, utapata mali utakwenda. Hukupata hulaumiwi na wala huadhibiwi kwa nini ukwenda haji, kwa sababu huna uwezo. Lakini iwe kweli huna uwezo, sio mwingine anasema mpaka apate pesa za kutosha, hata akienda haji akirudi huko zingine zibaki afanyie mambo yake. La, huyu alipata nguvu lakini hakwenda, hakwenda, hakwenda. Kwa hivyo ana hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuacha wajibu huu wa lazima. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala kataba alaykumul hajja, hakika ya Allah ta'ala amekufardhishieni juu yenu haji. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah ta'ala kataba alaykumul hajja, amekufardhishieni juu yenu haji. Alhadithi fi sahihain, hadithi hii inapatikaniwa katika sahihi Bukhari na Muslim. Sheikh anaendelea kusema qad taqaddama hadithu Jibril, imetangulia hadithi ya Jibril alayhi salam, wa hadithu bunya alislamu ala khamsin, na hadithi umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ghayruha kathir, na hadithi nyingi zikielezea Uislamu na nguzo zake tano. Na hapa haji ni nguzo ya tano ya Uislamu. Na Muislamu anatakiwa ni lazima kujua nguzo zake tano kwa upana. Vipi mtu anakuwa Muislamu na hujui huu Uislamu umejengwa katika nini, nguzo zake ni zipi? Ni hatari kubwa kwa Muislamu kutokufahamu nguzo za Uislamu.